Watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu kwenye mwendelezo wa taarifa zangu za Kiswahili. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Je, unanitazama kutoka wapi? Niambie hapa chini. Mahakama ya High Court imeweza kushikilia kuondolewa kwake Rigathi Gachagua kutoka madarakani kama naibu rais. Imesema kwamba aliondolewa kiuhalali. Lakini kuna kitu ambacho nimeshindwa kuelewa hapa. Maybe tuko wengi, mimi na wewe, au maybe nimechanganyikiwa mimi mwenyewe. Kulingana na mimi, mahakama ingetupilia mbali hii impeachment ya Rigathi Gachagua. Why am I saying so? Itawezekanaje mahakama kipindi ambapo walikuwa wanatoa uamuzi wao wanasema kwamba wameagiza Senate iweze kumpea Rigathi Gachagua 50 million kama compensation, na eti kwamba walipata Senate na makosa ya kutompea Rigathi Gachagua a fair hearing? Yani, I'm struggling to understand this ruling. Why am I saying so? If the court finds that your rights were violated and that the violation could have affected the impeachment process, how is it the impeachment still allowed to stand? Why is it the remedy cash 50 million instead of quashing the impeachment? Kwa sababu mahakama inatuambia kwamba walipata seneti ya taifa letu la Kenya ilienda kinyume na matamanio ya Rigathi Gachagua. Honestly, my view of this entire ruling is that the impeachment ought to have been quashed. Looking at the findings on the fair hearing, public participation, and the overall process, I think the Court of Appeal could very well reach at a different conclusion. Why am I saying so? Mahakama inasema kwamba Senate ilifanya makosa, haikumpea Rigathi Gachagua nafasi ya kujieleza kwa sababu alikuwa mgonjwa. Alafu mahakama hiyo hiyo inasema kwamba kwa sababu seneti ilivunja haki za Rigathi Gachagua kwa kutompea muda wa kujieleza, eti iweze kumpea compensation ya 50 million. Mahakama itawezaje kusema eti kwamba seneti iliweza kuvunja haki za Rigathi Gachagua za kumsikiliza na yeye ajieleze kwa sababu alikuwa mgonjwa, na wanasema eti kwamba waweze kumlipa 50 million instead ya kutupilia mbali hii impeachment motion?
The court awards constitutional damages of Kenya shillings 50 million to His Excellency Gachagua payable by the Senate to vindicate the Constitution, restore the dignity of the affected party, and deter future violations.
Hapa nayo yaweze ikawa sielewi. Hapana, hapana, hapana. Hapa nayo ni kana kwamba William Ruto alipiga simu akawaambia kwamba msimpee Rigathi Gachagua ushindi. Ni kana kwamba William Ruto alipigia jaji wale ambao walikuwa wanatoa uamuzi simu akawaambia kwamba msimpee Rigathi Gachagua ushindi.
There might be a crisis, there might be a constitutional crisis if you award Rigathi Gachagua a win. Before we continue and I elaborate more, let me tell you this. Ile nyumba yetu yenye tulikuwa tunajengea yule mjane imekamilika by the way. Fundi Jumanne, leo Jumatatu walipima milango na dirisha tatu. Pesa za madirisha niko nazo tayari, nimelipa, na milango nimelipa, na leba ya fundi kuweka hiyo nini nimelipa. Lakini sasa unajua nimeishiwa. Mkiangalia hapo kwenye hiyo video mtaona mchanga umejaa hapo nje, na nimekueleza kwamba huyu ni nyanya, hawezi akasomba somba huu mchanga aweke kando. Ingekuwa ni vizuri muniwekee watu wawili wasombe huu mchanga kwa siku ni 400, watu wawili ni 800 tu. Wasombe huu mchanga wauweke kando, na vile vile kuna mchanga ambao ulibaki kwa nyumba wautoe wauweke nje, hiyo nyumba ibaki vizuri. We hand over tomorrow, kipindi ambapo fundi ataweka milango na madirisha. Karibu tuendelee mbele. Ladies and gentlemen, mimi ninaona wameweza kunyima Rigathi Gachagua haki. Kwa nini? Itawezekanaje wanasema kwamba seneti ilifanya makosa, hawakumpea Rigathi Gachagua a fair hearing? Na kwa sababu hawakumpea fair hearing, wanasema kwamba seneti iweze kumpea compensation ya 50 million. Sasa hiyo 50 million itasaidia nini? Kwa sababu tayari wamepata kwamba seneti ilifanya makosa ya kutomsikiliza Rigathi Gachagua na yeye upande wake. Sasa watasemaje eti kwamba impeachment inaendelea na Rigathi Gachagua amekuwa impeached, na wanasema kwamba seneti na bunge la kitaifa walifuata njia ambazo zilikuwa zinahitajika kumimpeach Rigathi Gachagua, alafu tena eti wanapata seneti na makosa. Kama walipata seneti na makosa, mbona wanawapiga faini eti wamlipe Rigathi Gachagua 50 million badala ya kutupilia mbali na kuvunja vunja hiyo impeachment? Ladies and gentlemen, mimi ninaona hivi ni kana kwamba maamuzi ya hawa majaji ni kana kwamba yalikuwa yamekwisha amriwa kitambo. Ni kana kwamba waliona wakisema kwamba Rigathi Gachagua was removed from power unconstitutionally, waliona kwamba there will be a constitutional crisis, tutakuwa na madeputy wawili. Na Kasongo angekuwa kwenye shida. Kumbuka kwamba Rigathi Gachagua alikuwa amesema kwamba apate madereva, apewe magari, apewe cooks ambao watakuwa wanapika nyumbani kwake, apewe maafisa wa kumlinda, vile vile apewe VVIP treatment, apewe bajeti yake kama second deputy president. Lakini mahakama imesema hivyo vyote hawampei, but wameweza kupata senate na makosa. Eti wamesema kwamba senate walipe Gachagua 50 million kwa kutomsikiliza. Ni jambo la kuhuzunisha. Ni jambo la kuhuzunisha. To me, part of this process has felt biased and unfair. But in the end, we must respect the law. Ladies and gentlemen, kuna kitu ambacho nimeweza kukosa kwa huu uamuzi. Sasa wanatuambia eti kwamba The Senate hawakumpea Rigathi Gachagua a fair hearing. Na upande mwingine wanasema eti kwamba Senate waweze kumlipa Rigathi Gachagua 50 million. Kama wamepata kwamba Seneti ilikuwa na makosa, this impeachment should have been quashed. Honestly, looking at the findings on fair hearing, I think the Court of Appeal could very well reach on a different conclusion, kwa sababu nimesikia wakisema kwamba wanaelekea kwenye mahakama ya rufaa, Court of Appeal. Iwapo Court of Appeal itasikiliza vizuri na wasikilize kila ambacho mahakama ya High Court imesema eti kwamba Senate ilikuwa na makosa ya kutomsikiliza Rigathi Gachagua, ya kutompea nafasi ya Rigathi Gachagua kujieleza, na eti kwamba wamesema kwamba alipwe 50 million, basi mahakama ya rufaa inaweza ikampea Rigathi Gachagua ushindi. Au ni mimi peke yangu nimeweza kuchanganyikiwa? Inawezaje mnasema ati kwamba Rigathi Gachagua aliondolewa madarakani kwa njia ambazo zilifuata constitution? On the other hand, the same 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 judges wanatuambia kwamba walipata seneti ilifanya makosa kwa kutompea Rigathi Gachagua nafasi ya kujieleza, fair hearing, na hivyo wameweza kupiga seneti faini ya 50 million waweze kumcompensate Rigathi Gachagua. They could have quashed that impeachment. What is your take? Kindly nipe wazo lako hapa chini. Ninaweza nikawa nimekosea.